Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa CS Murkomen hatimaye ameweza kuzungumzia ongezeko za ajali katika taifa hili la Kenya. Hii ni kutokana na tukio pia lililoweza kumkumba siku chache zilizoweza kupita baada ya kuponea katika ajali ya ndege. Ila dhumuni na sababu ya kutuma ujumbe huu, Mheshimiwa CS Murkomen ameweza kuweka wazi kwamba, naam, mtazamaji, Waziri Murkomen ameweza kughairi agizo la Uhuru airejesha NTSA barabarani. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii CS Murkomen ameweza kuwa katika vichwa vya habari mbalimbali na pia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, Wakenya wakimwomba aweze kuzungumzia kuhusiana na ajali ambazo zinazidi kutokea katika taifa la Kenya. Hivyo basi, kulingana na Mheshimiwa CS Murkomen, ameweza kurejesha rasmi NTSA barabarani na pia ameweza kuweka sheria mpya kwa basi za shule na pia usafiri wowote ule, hasa wa wanafunzi wanaozidi kuelekea shuleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na CS Murkomen kurejesha agizo la NTSA barabarani? Nifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.